Ninaposema hayo, tumesema ya kwanza ni confession, word of God. Number 3 tukasema ni maombi. Ya tatu, ya nne ni focus, kuangalia Yesu. Hebrews chapter 12. Focus your eyes on Jesus, who is the author and the finisher of your faith. Aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako. Hebrews chapter 12 verse 1 and 2. Angalia macho yako kwa Yesu. Yeye tu ndiye anaweza kukusaidia. Don't fix your eyes on people. Don't fix your eyes on the world. Usitafute msaada mahali pengine. Fix your eyes on Jesus. And the other one, which is testimony. Tafuta, sikiza ushuhuda za watu ambao walishinda majaribu. Ushuhuda wangu wacha ukujenge. Ushuhuda wa pasta wako wacha ukujenge. Ushuhuda unajenga. Ushuhuda wa Yesu Kristo alishinda majaribu, na wewe lazima ushinde kwa jina la Yesu. Today, submit to God. Bow your heads down. Oh Jesus. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Inaweza kuosha dhambi zote. Inaweza kutakasa dhambi. Damu hiyo inaweza kuondoa uchafu. Damu hiyo inaweza kukuosha na kukufanya msafi, hata na mawazo yako na moyo wako. Na kutangazia siku ya leo, kuna tofauti inakuja juu yako. Kubali kufanya kazi, kubali kuanguka mikononi mwake, na yeye atakutengeneza. Kama uko hapa na haujaokoka, kama uko hapa na haujaokoka, haujawahi kumpa Yesu maisha yako, oh, siku ya leo ndio siku ya tofauti, sio kesho, ni leo. Mungu yuko hapa, uwepo wake uko hapa. Chukua hiyo nafasi, usiiache hii nafasi ipite. Nafasi ya kutengenezwa, nafasi ya kufanyika kile ambacho Mungu alikuumba uwe. Kila mtu aliumbwa kwa kusudi fulani, lakini shetani hapendi tukiingia katika makusudi ya Mungu. Ndio maana tunavutwa nje, tunaingia katika maisha ya dhambi. Siku ya leo kwa jina la Yesu natangaza ya kwamba unarudi katika makusudi ya Bwana, unarudi katika makusudi ya Bwana. Kama kuna kifungo maishani mwako kinavunjika kwa jina la Yesu, kinavunjika kwa jina la Yesu. Kama kuna disobedience, si kwamba wewe unataka kudisobey wazazi, sio kwamba wewe unapenda, hapana, kuna nguvu zinafanya kazi. Natangaza hizi nguvu hazina nguvu, hazina uwezo na mamlaka, kwa sababu damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Kama kuna kijana aliyefungwa na mambo ya madawa ya kulevya, sijui ni upi na sijui yuko wapi, huenda akawa hajulikani na walimu, huenda akawa hajulikani na mtu yeyote, hata wazazi hawakujui, lakini natangaza kufunguliwa kwako siku ya leo. Oh, natangaza kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aishie milele, aliyeshinda kifo na mauti, aliyefanya mambo makubwa, aliyevunja-vunja ngome za shetani. Siku ya leo hizo ngome zinavunjika, utawekwa huru kwa jina la Yesu. Huyu lady, ule msichana ambaye amejiona bure kwa sababu ya abortion, alifanya sex fornication mpaka imemmaliza, hana matumaini, anajiona ni bure kabisa, hata masomo ameona ni bure, hakuna haja ya kusoma. Wengine anasema sitamaliza form 4, sitaenda university, namaliza niolewe nioe. Na kutangazia matumaini yanarejea, matumaini yanarejea. Ukiwa primary school ulisema nitaenda university, sijui matumaini yale yalienda wapi. Ulisema unataka kuwa daktari, lawyer, unataka kuwa pilot, yale matumaini ni kama yamepotea, yamefifia. Today is the day of your restoration. Mungu anarejesha matumaini, Mungu anarejesha matumaini kwa kijana aliyepoteza matumaini kwa sababu ya addiction. Mungu anarejesha matumaini. Mungu anarejesha matumaini kwako katika jina la Yesu. Kile ambacho Mungu alikuumbia uwe, lazima uwe in the name of Jesus. Leo hii kubali kufanya kazi na Yesu. Kubali kufanya kazi na yeye. Ni jina lililoinuliwa juu ya majina mengine yote. Yesu ndiye aliyeshinda kifo na mauti. Yeye ndiye mwenye nguvu za kufanya mambo yote. Ukikubali kufanya kazi na yeye, upokee awe Bwana wako na Mwokozi wako, akuongoze, akutawale. Mabadiliko yameanza wakati huo. Ukiwa umeinamisha uso wako, unajihoji mwenyewe. Mahali ulipokosea ni wakati ulipoenda peke yako. Mahali ulipokosea ni wakati ulipofanya maamuzi ya kwako mwenyewe.
Bila kufuata maamuzi ya Bwana. Oh, ulikataa kusikia mzazi wako alipokuambia hizi njia sio sawa. Ulikataa kusikia neno la Mungu lilipokuambia hii sio sawa, ukatembea katika njia zako, hapo ndipo ulipokosea. Lakini siku ya leo unaweza kurudi, siku ya leo unaweza kurudi, siku ya leo unaweza kurudi, siku ya leo unaweza kurudi. Usikubali kuendelea na maisha yasiyokusaidia. Usikubali kuendelea na maisha ambayo hayana mahali pa kwenda. Mipango iliyopangwa vibaya, oh, nira zilizowekwa mbele yako hazitafaulu kukuangusha. Kama uko hapo na hujampa Yesu maisha yako, haujawahi kuombewa kuokoka. Mimi niliokoka nikiwa na miaka 12, na kutoka siku hiyo nimeona mabadiliko makubwa. Mungu amenitumia na sijaacha njia ya wokovu, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye huniongoza na kunitia nguvu. Wakati niko mdhaifu, ananiinua, ananitia nguvu. Hata siku ya leo ukimpokea Yesu, yeye kupitia Roho wake atakutia nguvu, na safari yako ya imani itaanza, na utaendelea na utaendelea na utaona mafanikio makubwa maishani mwako. Kama haujampa Yesu maisha yako, kama mimi nilivyosogea mbele nikampa Yesu maisha yangu, nawe pia unaweza. Ni maamuzi utakayofanya, hautafanyiwa na ndugu yako, hautafanyiwa na jirani, hautafanyiwa na mama na baba, hautafanyiwa na mtu yeyote. Utaamua mwenyewe, utasema ni mimi nataka kumpa Yesu maisha yangu. Kama uko hapo, na kuomba usimame hapo ulipo, usimame, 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 utembee hapa mbele. Sitakuja kukuchukua, sitakuja nikubebe. Simama mwenyewe, uje hapa mbele, nitaomba pamoja na wewe. Naamini ya kwamba Mungu anaweza kukufungua. Simama kwa miguu yako. Sitakwambia uinue mikono, sitakwambia usijifiche. Simama kwa miguu yako, uwe na ujasiri. Usingojee jirani yako asonge ndio na wewe usonge. Usisonge kwa sababu ya watu. Simama mwenyewe, usonge mwenyewe hapa mbele katika jina la Yesu. Mungu anaweza kuleta mabadiliko. Kila nyuso zimeinama, kila uso uiname. Today make a decision. Fanya maamuzi, ukatae kufungwa na shetani. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, uje mwenyewe hapa mbele, uje mwenyewe hapa mbele. Ni maamuzi ya busara, ni kwa imani unafanya hivyo. Usifanye hivyo kwa sababu ya marafiki. Ni wakati mwingi tukiambia watu wainue mikono wanainua. Kwa sababu nataka ujifiche. Sitakwambia uinue mikono, sitakwambia usimame hapo. Nataka uje hapa mbele, nataka niombe na wewe. Usimame hapo ulipo, unataka Mungu akuokoe. Maamuzi utakayofanya ya kusimama tu, ya kusimama na kuja hapa mbele, hiyo ni imani, na Mungu anaona hiyo imani na anaweza kukuokoa siku ya leo. Kila mtu ameinamisha uso wake, usiniangalie. Kila mtu ameinamisha uso wake, hakuna kuongea na jirani yako, hakuna kuongea na jirani yako. Unafanya maamuzi yako mwenyewe, unafanya maamuzi yako mwenyewe. Oh, usingojee mtu aende ndio uende. Hapana, haitakusaidia hivyo. Wakati watu watasimama mbele za Mungu, atasimama mtu akiwa peke yake. Simama hapo ulipo, kama kijana alivyosonga, njoo hapa mbele, umpe Yesu maisha yako. Fanya maamuzi ya busara, hakuna haja ya kujificha. Jisalimishe kwa Yesu, jiachie kwake, akutengeneze, akutengeneze. Jiachie katika mikono yake, akutengeneze. Hauwezi kujitengeneza kijana, shetani atakumaliza, majaribu yatakumaliza. Kuna mambo shetani ameweka kwa sababu anataka kumaliza watu. Usikubali. Mungu amekupangia mambo mazuri. Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. Usiruhusu shetani akuharibie maisha. Usiruhusu usherati ikumalizie maisha. Usiruhusu drugs ikumalizie maisha. Kijana uliye mahali pale, kuna nguvu kwa Mungu. Njoo akutengeneze, akutengeneze. Alinitengeneza, nilifanya maamuzi. Hakuna mambo mazuri katika ulimwengu. Simama, simama haraka. Ningekuwa ni mimi wewe, ningekuwa niko hapa. Sitachukua muda wa kupoteza. Hauwezi kupoteza ukijua ya kwamba kuna jehanamu, kuna moto upande ule na kuna uzima wa milele upande huu. The reality will begin to come true wakati utafika. Kuna wakati neema itaisha. Hiyo neema ambayo umeizoea, watu wamemzoea Mungu, ndio maana hawaoni haja ya kuja kwake. Watu walimzoea Mungu. Usimzoee Mungu. Mungu hauwezi kumzoea. Jiachie kwake akuokoe, abadilishe maisha yako. Wengi wameishi maisha ya dhambi na wamezoea. Tumemzoea Mungu vibaya, lakini kuna wakati utafika, hiyo kumzoea Mungu itakuja mwisho wake.
Jiachie kwake, tembea hapa mbele. Sitaki nikubembeleze na sitakuja kukuambia uje, sitakushika mkono. Utainuka mwenyewe, utainuka mwenyewe kwa hiari yako, ufanye maamuzi mwenyewe ndani ya moyo wako, useme nampenda Mungu kwa sababu alinipenda, alinifilia, nataka nitengeneze maisha. Usiseme hauwezi kusamehewa, anataka akusamehe. Njoo hapa mbele, tembea haraka, tembea haraka hapa mbele, tembea haraka hapa mbele. Yeye anataka akuokoe. Kama una uhakika utaenda mbinguni, ni sawa, unaweza kuketi, lakini kama ukiangalia maisha yako uone vile unavyotembea na vile unavyoishi, hauwezi na hauna nafasi katika mbinguni. Wewe, naongea na wewe, simama uje hapa mbele, inamisha uso wako, kila mtu. Kama uko hapa unasema ni mimi, nataka nione mabadiliko, Yesu uniokoe. Nisizame Yesu, nisizame Yesu, nisizame. Kama nikiimba huo wimbo unakuwa unasongea hapa mbele katika jina la Yesu. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Nisizame, uniokoe. Fanya haraka, unataka kuomba kwa sababu ya muda, hatuna muda. Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame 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 Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame Yesu uniokoe. Unaweza kuimba na mimi, mkono wako juu, unaimba na mimi huo wimbo unapoelekea kuomba.
Kama unataka kuja, njoo hapa mbele. Nimesema sitakulazimisha, ni wewe hautaki kuzama, wataka wokovu wa Yesu. Utatembea ungane na wale ambao wanakuja. Nisizame Yesu, uniokoe.